Huwa inakupa picha gani pale ambapo aidha ni wageni, mgeni anapania kabisa avae kumshinda bi harusi? Bi harusi, yani mtu anapania kabisa anavaa kumshinda bi harusi. Ni sahihi, ni sawa tu.
Sasa hivi wanasema usipojipanga tutakupanga.
Okay.
Usipojipanga utapangwa. Kwa hiyo mi nadhani watu wengi, yani sio sahihi zaidi, na unakuta mtu ana yani rangi tena marafiki. Sasa wamekuwa ni marafiki. Wakati anaenda kuchagua rangi anaangalia bibi harusi atavaa rangi gani. Yeye anataka aweke rangi ya kuwaka kumzidi. Ndio maana anakuwa anamfunika bibi harusi na mara nyingi anaenda mpaka pale mbele. Hivyo. Kwa hiyo ni swala la kujipanga tu, wajipange kuanzia makeup maharusi, kwa sababu unakuta bibi harusi mwingine, mimi siwezi kwenda kwenye harusi na makeup ya ajabu ajabu. Sasa bibi harusi unataka ujibahirie, unataka uweke makeup ya shilingi 20,000. Bibi naweza kubaluza huko 50,000, 60,000. Siwezi kuchuja kwa sababu wewe umeamua kujibahiria kwenye shughuli yako. Kwa hiyo jipangeni tu.
Hivi wanawake siku ya ndoa mnakuaga wapi? Kwa sisi wa Kristo, yani tunamsubiri bi harusi kanisani, ibada ya ndoa inaanza saa 4 kamili, anafika saa 6.
Saluni.
Saluni. Hakuna namna, ni kuna kosa gani huwa linafanyika? Ni kweli kwamba saluni inawachelewesha kiasi hicho au ni
Sio kweli. Saluni, baadhi ya saluni zinachelewesha, lakini sio saluni zote zinazochelewesha. Mimi nishashuhudia hicho kitu. Bibi harusi anapewa ratiba. Kesho ndoa yako saa ngapi? Nafunga ndoa saa 6. Saluni fika saa 1 kamili. Ndani ya masaa hayo 5 kila kitu umeshamaliza. Na maana fika saa 5 wewe umemaliza, unatoka pale ndani ya lisali moja umefika sehemu yako. Bibi harusi anafika ukumbini saa 4, anafika saluni saa 4. Yote ni kwa sababu gani? Zamani watu walikuwa wanawahi sana kwenye kumbi, kwenye ndoa. Kwa sababu mabinti waliwaachia majukumu familia. Waliwaachia majukumu wazazi. Bi harusi sasa hivi ni mjuaji.
Okay.
Zamani maharusi walikuwa hawaendi saluni wenyewe.
Oh yeah.
Walikuwa wanapelekwa aidha na shangazi, bibi, nani, wanaenda naye. Sasa hivi bibi harusi anaenda saluni mwenyewe. Bibi harusi anajitafutia nguo mwenyewe. Bibi harusi fundi anamtafuta mwenyewe. Umenielewa? Bibi harusi mambo yake mengi. Yaani bibi harusi michango anaichukua yeye. Bibi harusi kamati ya mwenyekiti yumo. Kwa hiyo ule muda ambao anatakiwa afike pale bado kuna vitu vyake vingine hajavitimiza. Kafika saluni saa 4. Anataka apendeze. Saa 4 tayari kuna muda wa mtu mwingine kaja. Kwa sababu watu hawawezi kukwambia uje saa 1 wewe mpaka saa 4 hujafika, hicho kabaki wanakusubiria wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo itabidi usubiri wale wamalize yule uingie. Sasa wasisingizie saluni, asilimia kubwa wanajichelewesha wenyewe.
Wenyewe.
Ni baadhi tu ya saluni chache ambazo wamekuwa wana hiyo tabia ya kuwachelewesha, lakini asilimia kubwa maharusi wenyewe ndio tatizo.
Kwa maharusi wenyewe sasa, yani anapewa nafasi ya kuongea, anapitiliza, na hii sana wanaifanya wanawake. Huwa unapata picha gani pale bibi harusi anatoa labda zawadi ambayo ni ya utata, anaongea maneno ya utata?
Sio sawa.
Sio sawa. Nini kifanyike?
Maadili yamepungua.
Maadili yamepungua.
Ndio hiyo tunakuja kwenye ujuaji.
Maharusi siku hizi ni wajuaji.
Zamani mtu anakwenda kuolewa ndani ya mwezi mmoja hamuoni machoni kwa watu. Mwali mwali kweli anawekwa ndani, iwe Wakristo iwe Waislamu, anakaa.
Waislamu, yeah.
Wazazi wa zamani walikuwa wanaogopa mtu na wewe unaweza ukapatikana sio kitu gani, sio unaweza uko barabarani hivyo. Kwa hiyo kaa nyumbani utulie. Anapokuwa anakaa bibi harusi hakai tu kama kukaa. Pale ndo anafundishwa kupika, kama alikuwa apiki vizuri chakula ndo wale masomo sasa wanaenda kumpikisha, anajifunza kupika. Labda kuongea, anaambiwa mwanamke unatakiwa uongee hivi, mwanamke unatakiwa ukae hivi, mwanamke unatakiwa uwe ni mtu wa namna hii, mwanamke kanga jikoni isikosekane, mwanamke unatakiwa vitu kama hivi vifanyike. Sasa hivi utamuelekeza saa ngapi? Bibi harusi anaingia kumbini kalewa. Wanapiga vitu kwanza. Mtu anakuambia kwenye gari nileta vitu kwanza, nipate vitu vyangu vitatu vinne. Ili nikiingia mule, mtu anacheza kupitiliza. Pasipo kuangalia kuna wakwe na wazazi, wazazi wana marafiki zao, wanakuonaje wewe mzazi?
Awe na confidence.
Kwa hiyo aibu kubwa inakuja upande wa wazazi. Yaani wazazi ndio wanaonekana wamelea vibaya. Ila tu ni kwa sababu ya ujuaji. Sasa hivi watu wanajipangia wenyewe. Mtu anataka kwenda kuolewa, anatafuta na marafiki zake tukajifanyie bridal shower, sijui nini, wamekutana wenyewe wawili watatu, mambo yameisha, wazazi taarifa wamepewa hivyo. Kwa hiyo asilimia kubwa ni katika kuto kukubali kwamba mimi natakiwa nifanyiwe, sio nifanye.
Umewahi kutamani kususa harusi?
Au shughuli, yani wakati wewe ndio MC, yani kuna namna tu wamekutoa kwenye mood.
Inatokea sana. Inatokea mno. Yaani inatokea sana sana. Na harusi ilishawahi kunitokea. Da. Yaani niseme sijui ni uzoefu na ile subra, nikasema hebu wacha nifanye kazi. Kwa sababu mimi huwa naamini mimi sifanyi kazi na mtu ambaye amenipa hela kwa siku hiyo.
Amekupa hela?
Kwa siku hiyo.
Ah, okay.
Yaani mfano labda umenikodi kwa kuja kuwa kwenye harusi yako. Wewe ukishanipa hela mimi na wewe tumeshamalizana.
Okay.
Kwa sababu tayari wewe umeshanikubali mimi niwe mtu wako. Kwa hiyo pale napokuwa nafanya kazi huwa sifanyi kazi na wewe, wewe nimeshamalizana na wewe. Nafanya kazi na wale wageni waalikwa ambao ndio natakiwa niwaaminishe mimi ni mzuri ili kesho waendelee kunipa kazi. Umeshanielewa? Kwa hiyo inawezekana ukawa umekwazika sana, unatamani kuacha. Lakini umeshawafikiria wale wateja wapya watakuona wewe ni mtu aina gani. Hawataona makosa ya wale walokufanyia. Kwa hiyo ni kuwa tu mvumilivu, kuyakubali, kujua namna gani ya kutengeneza ili pengo lisionekane na maisha yaendelee.
Okay.
Kuna shughuli moja baba na mama walikuwa hawaelewani. Na chanzo ni mwanamke ambaye muda huo baba yuko naye.
Okay.
Kwa hiyo wakati wa kuingia wazazi, yule baba akataka aingie na huyu mke wake, huyu baba mama wa mtoto na huyu bi mdogo.
Bi mdogo.
Mama akagoma. Akasema haingii. Baba akasema na kama haingii na mimi siingii. Kwa hiyo ulikawa ni mvutano kiasi kwamba mpaka bwana harusi kashakosa pozi huku, yani mambo yakawa vurugu. Kwa hiyo ni busara tu ilitumika. Mwisho wa siku yule dada alikubali kurudi nyuma, mama na baba wakaingia kwa pamoja. Sherehe ikaendelea.
Oh. Watu gani wana vibe sana kwenye harusi? Nasikia Wahaya wana vibe sana kwenye harusi zao.
Sana.
Ndio wanaongoza kwenye harusi, kwenye Wahaya na Wakerewe.
Sana. Wahaya na Wakerewe. Wanaongoza sana sana, yani wanakuwaga wanapenda shughuli zao.
Wanapenda shughuli zao.
Hata Wakuria.
Jua siku hizi mnatushangaza, mnatuchanganya.
Na nini?
Shughuli zimekuwa nyingi, mara sijui chai ya husda. Nini tena hizo tena? Shughuli zimekuwa nyingi. Sijui nini nini mwali. Hem, tueleze.
Shughuli zimekuwa nyingi.
Wanawake wamekuwa na shughuli nyingi sana. Yaani wanawake wamekuwa na shughuli nyingi sana. Mpaka mtu anajiuliza na hizi zimeanza lini? Chai ya husda, sijui kufanyaje mwali, sijui kijora cha nini.
Usiku wa watu wasiokuwa na fadhila.
Usiku wa watu wasiokuwa na fadhila. Nyingine?
Ziko nyingi.
Ziko nyingi.
Shughuli ya kumkaribisha bwana, yote na vipi?
Hii ni watu wanatengeneza njia pesa ingia ama ni nini?
Mtunzo. Mtunzo na faida ya vijora. Kwa sababu mfano katika vijora, kijora kinauzwa shilingi 10,000, 6,000 bei ya jumla.
Okay.
Mtu anakuambia kijora 50,000. Chakula anachoweka ni kitu kidogo, watu wameingia hata watu 200. Sasa unapiga hesabu, ina maana kuna faida pia anaipata. Lakini pia matunzano ndio yamekuwa chanzo cha shughuli hizi kuwa nyingi. Unakuta mtu yeye kila siku ana kazi ya kwenda kwenye shughuli za watu. Akienda anatunza, anafanya nini, anafanya nini. Yeye hana shughuli.
Hana harusi, haolewi,
Hana harusi, afanyeje? Kwa hiyo lazima atengeneze kitu ili aweze kurudishiwa mitunzo yake ambayo yeye amekuwa akitunza. Na kama ukijua mitunzo katika mji wa Dar es Salaam umekuwa kama ni biashara. Na naiona pia Mwanza inaanza kuja. Yaani mtu umenitunza 50,000 unataka nikurudishie 100,000. Ni kama biashara. Na ndio maana imepelekea kama mtu asipotunzwa hela zake. Zamani kwa kutunzwa ni furaha, mtu anapenda akutunze. Sasa hivi mtu usipotunza, hajanitunza, hajanirudishia hela yangu, tunaona migogoro imekuwa mingi. Kwa hiyo chanzo cha kuwa na shughuli nyingi, moja ni mitunzano, lakini pia faida kuzipata katika zile sare ambazo wanakuwa wanakata.
Unaona hiyo ni sawa hiyo ya kwamba sijui hujanirudishia kwa sababu ni yani hiyo masuala ya kutunza mtu tena ije iwe kama sheria.
Sio sawa. Sio sawa. Kwa sababu inapelekea migogoro mingi katika ndoa.
Okay.
Inapelekea watu wamekuwa inabidi akakope. Mtu inabidi aingie kwenye vikoba. Inabidi aingie kwenye mikopo ya kausha damu ya kila siku, ili mradi aende akatunze ile pesa. Kumbuka anaenda kuitoa kule. Alafu huku nyuma rejesho kurudisha inakuwa ni shida. Kwa hiyo inapelekea watu wanakwenda kuchukua vitu vya ndani, inaleta tena shida katika familia. Kwa hiyo mimi nadhani sio sawa. Tunza mtu kwa uwezo wako. Uwezo wangu kutunza ni shilingi 2000, nitakupa 2000.
Okay.
Na ukitaka kusema wewe sema tu, kwa sababu hatujapeana habari za Tuanze kutunzana sijui kwa nini na nini. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sio sawa. Mimi nadhani turudi katika ile hali ya kawaida kwamba tumetunzwa tu, tumetunzana kama kawaida, fresh.
Kwenye issue ya juzi kati bwana, naona kama kuna wimbo umetukumbusha kama taarabu bado ipo na inafanya kazi. Kijora cha buku mbili unajiona, tupe ladha kidogo Joa.
Nyimbo mnaipenda? Sasa mimi ndo mwimbaji.
Si mambo yako ya kali za pwani.
Bwana
Tueleze hapo ni kitu gani ambacho kimeonesha kama kimeamsha na hiyo nyimbo kutrend sana.
Taarabu imerudi na walorudisha taarabu ni hizi nyimbo mbili. Japo taarabu yani katika muziki ambao mimi ninaupenda na ninaufuatilia kwa ukaribu zaidi ni muziki wa taarabu. Mambo haya yamenikumbusha kipindi cha Muungano na Toti. Ambapo Malkia Khadija Omar Kopa alikuwa ana majibizano sana marehemu Nasma Hamisi Kidogo.
Hamisi, okay.
Malkia akiweka hii, Nasma anarudi huku. Ikaenda ikaenda ikaja Afua Suleiman kutoka Melody, naye akataka kama kuingia katika majibizano hayo. Kwa hiyo yeye akaweka ngoma iko huku, Hadija akaweka mambo iko huku. Unaona? Hadija akasema mwanamke mambo, Afua akamjibu huna mambo mdozodozo. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo naona pia baada ya Aisha Masanja kuweka wimbo wa mjini hakuna kuogopana. Shebi Classic Band na wenyewe wamekuja na akuogopi nani. Sijui umenielewa?
Okay.
Hizi nyimbo mbili ni ziko tofauti, japo watu wengi hii ya pili sasa ni kama imeshika kasi, likijora cha buku mbili unajikuta maele. Yani kama ndio imekuwa nani, lakini huyu Aisha anakuambia ukitaka kupigana njoo.
Okay.
Njoo sasa nikuoneshe show. Kwa hiyo huyu pia huko anakuja kumjibu mimi sipigani, mimi nagombania maisha yangu.
Okay.
Yani sina muda wa kupigana na wewe, ila hakuna anayekuogopa wewe. Kwa sababu hivyo vijora vyako wewe ni kujionaona sasa hizi basi ndio utakujikuta kila kitu unaweza. Umeelewa? Kwa hiyo tayari kuna kama ladha imeingia ambayo mtunzi Captain Temba alitamani sana kuiweka katika bendi ya Isha Mashauzi. Baada ya Isha Mashauzi kuwa kama kuna mgogoro fulani na hii familia ya Machupa, akampa Ashura wimbo ambao ule wimbo ulikuwa unasema sijui ndugu gani, sijui ni kama wanamsema tena Isha. Umeshanielewa? Yaani kama wanajibu majibu kupitia nyimbo za Isha Mashauzi. Ila hiyo nadhani Isha aliizima ile kiki kwa kukaa kimya. Kwa hiyo kama akawa amewapoteza.
Sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaambia kwamba majibizano haya yakiendelea muziki wa taarabu Tuendelee, waendelee hapo hapo.
utarudi. Utarudi.
Okay.
Lakini sasa watunzi wawe makini.
Okay.
Zamani watunzi walikuwa makini sana. Yaani walikuwa makini sana.